Ni kwamba gavana wa Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir amevunja kimya chake na kuweka bayana swala tata la ukosefu wa dawa katika hospitali za umma katika kaunti ya Mombasa. Gavana Nassir amesema amejitetea kuwa takriban asilimia 92 ya hospitali za umma za kaunti hiyo zimekuwa na dawa za kutosha na kudai kuwa takwimu zilizotolewa na waziri wa afya Aden Duale zilijumuisha vituo 239 vya afya vya umma na hata binafsi. Amesema ni vituo 52 pekee vinavyoendeshwa na serikali ya kaunti ya Mombasa huku vikirekodi kiwango cha asilimia 92 cha upatikanaji wa dawa kwa wagonjwa.
It was commented by the CS. He was right, but I think the media needs to now pick it up differently. Because the CS alisema ya kwa only that katika wale ambao kwamba patients who go to our facilities, those who actually get medicine are a very, very small percentage. But that data was for 249 health facilities. So that data included public facilities and private facilities. Now, out of that 249, an average of about 30% are actually the ones that are public facilities. Our actual prescription rate is not as high as it should be, but we're at about 90 plus percent. I just thought I'd rectify that.